Kwa hiyo CBE, Commercial Bank of Ethiopia, wale watu wao, namaanisha video analyst, kocha wao, head coach, watakuwa wanaenda kuangalia hii mechi kwa jicho la pili, kuwaangalia hawa jamaa mabeki wao, manake Mwamnyeto, Dickson Job, Baka, wataenda watene Nickson Kibabage, watakuwa wanaangaliwa kwa upande wa pili.
Yes. Nickson Kibabage.
Kwa hiyo ni impact ya hii mechi ya Taifa Stars. Kwa hiyo twende, lakini tujue kwamba kina Mudathiri watakuwa wanachunguzwa, kina nani, yani kina Mzize wote watakuwa wanaangaliwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ya kiufundi sana kwa Taifa Stars, lakini pia ni ya kiufundi sana kwa Master Gamondi. Na kwenye mpira ndo kipindi au ni muda ambao timu nyingi zinafungwa, kipindi cha mabadiliko. Mpira mlikuwa mnao nyinyi, lakini mmenyang'anywa, au mpira walikuwa wanao wao mkawanyang'anya. Ni rahisi sana kuwafunga. Kwa sababu gani? Manake positioning wanakuwa tayari washajiposition. Mpira tunao sisi kama ma wing back, manake wanakuwa tayari washafanya movement, washaenda mbele. Kwa hiyo mkiwapokonya, manake inakuwa ni rahisi kwenda kuwafunga.
Kuna njia rahisi ya kupitisha mpira.
Kwa hiyo hiko ni cha kwanza.
Mm.
Aliangalia umri wa vijana.
Mm.
Si zungumzi vibaya, unaweza kumuita Samatta au unaweza kumuita Msuva, lakini hawa watu kwenye chani watatusaidia? Hawezi akatusaidia. Kwa hiyo ndo maana unakuta kwamba kocha anakuwa hajamuita.
Yeah. Mm.
Samatta hawezi akacheza kama kipindi kile yupo 2014 yupo Mazembe au kipindi yupo Genki miaka 2018 19 pale, hauwezi ukamfananisha na Samatta huyu.
Mm.
Kwa hiyo ni iko kitu ambacho amekiconsider bwana Hemed Morocco, anataka vijana ili waweze kupishana na timu ambayo tunaenda kucheza nayo.
Mm. Mm.
Guinea ni timu bora Afrika.
Yes, uhali gani mwana sport, uhali gani mwana Steam TV. Huu ni wakati mwingine tena tunakwenda kuzungumza michezo ndani ya Steam Media. Hapa tunaye Joseph LUANDA. Siku ya leo tunakwenda kugusia maeneo kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi tutagusia eneo la timu yetu ya taifa ya Taifa Stars ambayo inataraji kwenda kucheza michezo kadhaa ambayo itawapelekea kufuzu kwenda AFCON ambayo itafanyika nchini Morocco 2025. Kuna mengi ambayo tutayagusia hapo, lakini kaa pamoja nasi, na kama bado utakuwa bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinajiri ndani ya Steam TV. Bwana Joseph LUANDA, niambie ndugu yangu.
Bara fresh, mambo yanasemaje?
Fresh kabisa.
Ndio.
Tupo, naona ligi ya ndani imesimama kidogo.
Ya kisha hii michezo.
Yani kama vile wana michezo tulitekenywa tukaanza kucheka alafu alafu akasitisha kidogo.
Wewe aisee, kule kwa mtu katili. Katili sana.
Utamu ulikuwa ushaanza kuonekana.
Kweli.
Simba anaanza kwa kishindo, anashinda mechi zote mbili, anakusanya alama 6, magoli 7.
Hii mfululizo. Ah, true.
Ukiangalia Singida Black Star kule bwana, walikuwa na wenyewe wameanza kwa kishindo kabisa na alama 6 ambayo ya mwisho ilipatikana, yani wanasema kwamba alimanusla, alimanusla iwe wagawane pointi moja moja na kusanya alama 3, naye pia anakuwa katika eneo salama zaidi.
Yeah. Yeah. True.
Hebu turejee katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika mechi za kimataifa kwa timu zetu za taifa. Taifa Stars inataraji kwenda kucheza na Ethiopia. Hiyo wewe tukiwaangalia wa Ethiopia, wewe unawatazama vipi?
Ni timu ambayo miaka kadhaa iliyopita ilikuwa ni timu ambayo haiwezi au hawawezi kushindana na timu kama Taifa Stars.
Mm.
Ilikuwa ni timu dhaifu kwenye upande wa football, lakini kama unavyofahamu sasa hivi football ni mchezo wa teknolojia na ni mchezo ambao unakuwa kwa kasi sana sana kwenye bara letu la Afrika.
Mm. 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 Mm.
Ukanda ambao Ethiopia anaotoka sio, hatuna tofauti sana ya style ya kucheza au falsafa za mpira na sisi hapa Tanzania ni Taifa Stars.
Mm. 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 Mm.
Changamoto ambayo inakuja sasa hivi wale wenzetu
Mm.
wamewekeza tofauti kama nilivyosema mwanzo, tofauti na zamani.
Mm. Mm. Mm.
Na ukiangalia hata ligi ya kwao sasa hivi ni ligi ambayo Inadhaminiwa na DStv.
Mm.
Yaani DStv sasa hivi wanaionyesha kwenye vingamuzi vyao. Kwa hiyo unaona kwamba kweli jamaa wamewekeza, wanataka wachezaji wao waonekane. Na hiyo kwa nini wamefanya hivyo? Ni kwa sababu wachezaji wa ligi ya Ethiopia walio wengi, mimi ni mmoja kati ambao nafuatilia ligi ya Ethiopia. Wengi kwanza ni wenyewe kama unavyoona Tanzania tu ligi yetu, na wao kule ni wenyewe, yani wa Ethiopia ndio walio wengi. Tofauti na ligi yetu kidogo sasa hivi kidogo imeanza kupambanuka, wao tunaleta wa Ivory Coast, ma MVP sio nani, lakini wao ni wao wenyewe wanacheza. Na falsafa ya mpira ya Ethiopia zamani ilikuwa ni kucheza mpira, kufurahi kama sisi Tanzania tu, kwamba ile chenga twawala kama unaifahamu, tumpige mtu tobo kanzu nini, magoli hakuna. Ndio maana walikuwa wanafuata hawapati matokeo katika miaka kadhaa iliyopita. Lakini sasa hivi ukiangalia falsafa yao ya mpira ni pasi na wanaenda mbele, wapo direct mpira. Na kwa nini wanafanikiwa kwenye falsafa yao ya mpira? Ni kwamba Ethiopia asili yao ni watu ambao wana mbio. Na kwenye football kwa sababu ni mchezo wa kutengeneza movement, kwao inawarahisishia kufanya hizo movement kwa sababu wana asili ya mbio. Tunaenda kucheza nao sisi kama Taifa Stars, maana yake tuende tusifikirie yale mambo ambayo yaliyopita miaka kadhaa iliyopita kwamba Ethiopia ni timu dhaifu. Hapana. Tufikirie kwenye kundi letu tuna timu tatu, tuna Wakongo, tuna Wagine, tuna Ethiopia. Of course Kongo na Guinea katika zile renki za FIFA wametuzidi, wapo juu yetu. Kwa hiyo sisi tufikirie kuchukua pointi tatu, lakini tunachukuaje pointi tatu kwa Ethiopia? Ethiopia tuchukue pointi tatu kwa kuzuia zile movement zao, sana sana kwenye upande wa midfield na upande wa mabeki, kwa sababu wale jamaa kwanza ni warefu, ndo nafikiri taifa ambalo kama ukitoa Sudani, Ethiopia katika nchi za Afrika wana asili ya urefu.
Yes.
Kwa hiyo mipira ya juu wale jamaa wanaweza kucheza sana kuliko sisi. Kwa hiyo tuzuie hizo movement, maanake mabeki pamoja na midfield. Ukiweza kufanya hivyo basi Ethiopia tunaweza tukawafunga kirahisi. Lakini hii mechi pia itakuwa ina impact kwa upande wa timu za klabu. Tunajua Yanga anaenda kucheza na wale CBE, Commercial Bank of Ethiopia.
Yes.
Kwa hiyo naamini kabisa mechi zote mbili, sana sana hii ya hivi karibuni, kwa sababu mechi za klabu zinakuja hapa baada ya mashindano haya. Wale wa Ethiopia watataka waangalie ndani ya timu ya Taifa Stars. Kama tunavyojua Taifa Stars sasa hivi inajumuisha wachezaji 7 wa Yanga na Young Africa.
Yes.
Kwa hiyo CBE, Commercial Bank of Ethiopia, wale watu wao namaanisha video analyst, kocha wao head coach, watakuwa wanaenda kuangalia hii mechi kwa jicho la pili, kuwaangalia hawa jamaa mabeki wao, manake Mwamnyeto, Dickson Job, Baka, wataenda Nickson Kibabage, watakuwa wanaangaliwa kwa upande wa pili.
Yes.
Kwa hiyo ni impact ya hii mechi ya Taifa Stars. Kwa twende, lakini tujue kwamba kina Mudathiri watakuwa wanachunguzwa, kina nani, yani kina Mzize wote watakuwa wanaangaliwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ya kiufundi sana kwa Taifa Stars, lakini pia ni ya kiufundi sana kwa Master Gamondi.
Yes. Lakini hebu tujaribu kuangalia katika maingizo ya wachezaji waliopo sasa hivi Taifa Stars. Tumeona Hemed Morocco amefanya mabadiliko kidogo eneo la golini. Tulizoea kumuona Aishi Salum Manula, lakini safari hii hajaitwa kabisa. Lakini pia tulikuwa tunaona katika safu ya ushambuliaji huwezi kumkosa Mbwana Samatta, huwezi kumkosa Simon Msuva. Kwa kukosekana kwa watu muhimu kama hawa, hatuoni kuwa ni sehemu ambayo tunakwenda kujipa mlima mzito sana kuelekea kufuzu AFCON?
Mimi ninachokiona kwa kocha Hemed Morocco pamoja na benchi lake la ufundi, kuna vitu vingi ambavyo wamevizingatia, lakini kimoja kwenye selection ya hawa wachezaji, cha kwanza kabisa kitu ambacho yeye alitamani, cha kwanza ni kuona kwamba timu yake inajumuisha wachezaji wengi vijana.
Ndio. Ndio.
Kama nilivyokuambia kwamba Ethiopia wana mbio. Kwa hiyo ili kwenda nao sawa, lazima acheze mtu ambaye ataweza kukimbia nao, kutengeneza movement nao wale jamaa.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye kikosi chake kachukua wengi vijana kina Kachwele, Edwin Balua, Kibabage, yani vijana kina Mzize. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ili aweze kupishana nao. Kama kwa sababu kwenye mpira kuna vitu vitatu. Kuna kushambulia, maana kufanya attacking. Kuna kudefend, lakini kitu cha tatu ni kitu cha transition. Transition maana yake nini? Kwamba mpira mlikuwa mnao nyinyi mkapokonywa. Sasa mnabidi mtake reaction. Muangalie, mreact. Mkichelewa kureact maana yake mnafungwa. Na kwenye mpira ndo kipindi au ni muda ambao timu nyingi zinafungwa, kipindi cha mabadiliko. Mpira mlikuwa mnao nyinyi lakini mmenyang'anywa, au mpira walikuwa wanao wao mkawanyang'anya. Ni rahisi sana kuwafunga. Kwa sababu gani? Maanake positioning wanakuwa tayari washajiposition. Mpira tunao sisi kama ma wing back, maanake wanakuwa tayari washafanya movement, washaenda mbele. Kwa hiyo mkiwapokonya, maanake inakuwa ni rahisi kwenda kuwafunga.
Kuna njia rahisi ya kupitisha mpira.
Kwa hiyo hiko ni cha kwanza. Aliangalia umri wa vijana. Okay, lakini cha pili, kitu ambacho naona coach Morocco amekiangalia ni wachezaji wa ndani. Tunaona sasa hivi ligi yetu ni kati ya miongoni mwa ligi sita za bora za Afrika. Lakini wachezaji wetu ambao wanacheza kwenye ligi ya ndani maanake inabidi tuwape thamani. Maanake ndo wao ambao wananyanyua hii ligi yetu kiacha wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo ameangalia hiyo kwamba wachezaji ambao wanacheza ndani ya ligi ya Tanzania maana yake awape thamani nao wacheze waonekane. Katika hii michezo ambayo wanaenda kucheza maana yake Wagine watawaangalia, na ukiangalia taifa la Guinea maana yake wametawaliwa na nani? Wametawaliwa na Ufaransa. Maana yake kutakuwa kuna maskauti ambao Wafaransa ambao wapo Guinea wataiangalia hii mechi. Wa Ethiopia kuna mataifa wa Italiano wa nani wapo pale Ethiopia. Kwa watakuwa wanaenda kuangalia hii mechi. Ushangae baada ya mashindano au baada ya hizi mechi mbili tatu, kuna wachezaji wanaweza kuanza kutumiwa email au timu zao zinaweza kutumiwa email kwa ajili ya kusajiliwa kwenda Ulaya. Cha tatu ambacho naona amekiangalia Tanzania ni tunaenda kufanya tena kufuzu kwenda kushiriki mashindano ya CHAN, maana yake wachezaji wa ndani wa Afrika na wachezaji walioitwa walio wengi ukitoa Miloshi, Dismas pamoja na Kachwele, nao ndio wachezaji ambao wanacheza nje ya bara la Afrika. Lakini ukimwona Himid Mao yupo anacheza Misri, na wachezaji wengine wote ambao wameitwa wengi wapo kwenye ligi yetu au ligi za ndani za Afrika. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake tunajiandaa pia kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya CHAN. Kwa hiyo unaweza ukamuita sawa, si zungumzi vibaya, unaweza ukamuita Samatta au unaweza ukamuita Msuva, lakini hawa watu kwenye CHAN watatusaidia? Hawezi akatusaidia. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba kocha anakuwa hajamuita. Lakini sababu nyingine ambayo nimzungumzie kidogo Samatta. Samatta kama unafuatilia hata mechi ya mwisho Taifa Stars tunacheza na Zambia, tunamfunga kule Zambia kwao. Samatta hakuwa included, hakujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Na ni kwa sababu gani aliandika barua? Kwa sababu ya kufanya mapumziko yeye mwenyewe binafsi. Na lakini kwa nini aliandika hivyo? Muda mwingine unaweza ukafikiria ukaona ukavaa viatu vya Mbwana Samatta. Mbwana Samatta miaka kadhaa ile ya mwanzoni 2014 15 kipindi kwa TP Mazembe, ni mchezaji ambaye alikuwa anaibeba timu yetu ya Taifa Stars. Lakini kwa miaka ya karibuni 2019 20, baada ile ya kufuzu ile mashindano ambayo yalifanyika Misri ya AFCON, ukaona kwamba Tanzania tukaanza kusema bwana Samatta kiwango kimepungua. Samatta sio kama anavyocheza Genk. Samatta sio kama anavyocheza sijui wapi. Yaani tukaanza kumzungumzia maneno mabaya. Kama mtu, kama binadamu, naye ana moyo, ana roho. Kwa muda mwingine kwamba mimi Taifa Stars naisaidia, lakini mwisho wa siku hayaonekani masaidizi yangu, yanaonekana mapungufu yangu. Kwa hiyo naye ndo maana akaamua kufanya kitu kama, namzungumzia tu kwa upande wa pili, lakini inawezekana ikawa sio sababu, lakini naamini ni moja ya sababu ambazo yeye ameona nini ajitoke. Pia umri. Samatta hawezi akacheza kama kipindi kile yupo 2014 yupo Mazembe au kipindi yupo Genk miaka 2018 19 pale, hauwezi ukamfananisha na Samatta huyu. Kwa hiyo ni iko kitu ambacho amekiconsider bwana Hemed Morocco.
Mm.
Anataka vijana ili waweze kupishana na timu ambayo tunaenda kucheza nayo.
Mm.
Guinea ni timu bora Afrika.
Mm.
Nafikiri hata kwenye AFCON iliyopita hiyo tumeishuhudia, wametoka nafikiri 16 bora, lakini kwa mbinde.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini ukija kuangalia Ethiopia ndio hivyo kama nilivyokuambia, ni timu ambayo inakuja sasa hivi inahitaji matokeo ili taifa lipae kwenye tasnia ya mpira.
Mm. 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 Mm.
Kwa upande wa Msuva, Msuva alikuwa Arabuni, lakini hivi karibuni tukaona kwamba kwenye hizi sajili sajili akawa hana timu.
Yes. Mm.
Sasa huwezi ukamsajili mchezaji ukamchukua mchezaji kwenye timu ya taifa wakati hana timu.
Mm.
Maana yake ana match fitness, lakini vile vile hata training.
Mm. Mm.
Unajua timu sasa hivi kuna wale makocha wa viungo wale wana effect kubwa sana kwenye wachezaji.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya nini? Wao ndio wanakuwa wanajua fitness ya mechi, mchezaji inabidi awe nayo kiasi gani kulingana na mechi ambayo anaenda kuikabili. Vile vile sambamba na hilo ni kwa ndugu yetu goalkeeper Manula.
Mm.
Manula naye kama ulikuwa unaona kashikashi yake mpaka anakuja Simba wanambakisha pale, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa hajahusika hata kwenye pre-season na Simba.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukamwita mchezaji kama huyo kwa sababu unaona kabisa fitness level fitness yake ni ndogo. Japokuwa ametutoa hilo wazo, ametutoa hiyo huo nini Alionyesha kitu kwenye hii mechi ya juzi hapa ya Al Ahly.
Mm. Alionyesha kitu mechi ya na Al Hilal, yeah.
Kuna vitu ambavyo mimi kwa nasema hii goli, lakini Manula anaiondoa.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni mawazo ya kocha, ni mawazo ya kocha ambayo.
Mm. Mm. Yes, hivi ndivyo Joseph LUANDA anavyohitimisha kwa kusema kuwa Tanzania kwa machaguzi ambayo yamefanywa na kocha Hemedi Morocco ni machaguo ambayo yamekaa katika hali ya kuweza kulinda hata yale mashindano yajayo ya CHAN, kwa maana ya kwamba michuano ya wachezaji kushiriki timu ya taifa wanaocheza ligi za ndani ya bara la Afrika. Kwa hapo pia yamezingatiwa pia hayo, na ndio maana tunakwenda kuona huenda hata Mbwana Samatta kutokuwepo sehemu ya kikosi, yawezekana ikawa kocha anajaribu kuwaweka kisaikolojia wachezaji wake kuwa muweze kucheza bila Mbwana Samatta, muweze kucheza bila Simon Happygod Msuva ili muweze kutoa matokeo chanya kwa taifa letu. Yote katika yote, tusubirie mchezo ambao unakwenda kuchezwa dhidi ya Ethiopia. Tutapata picha kamili ya kikosi chetu ambacho kinaandaliwa na Hemedi Morocco. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya hivyo, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinajiri ndani ya Steam TV. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.